Zangu na mkaribu katika dawati la Kiswahili. Waswahili tuna misemo mingi sana. Moja ya msemo wa Waswahili wanasema kwamba riziki full manyati, katika kunyata lazima unyatiwe. Huu ni msemo wa Waswahili na ukiutafakari kwa undani zaidi utapata mafanikio au unufaikaji wa huu msemo. Waswahili wakiwa wana maana ya kwamba katika utafutaji wa riziki zako unatakiwa uweke misingi imara sana na rukuki katika kuyaendea mafanikio au katika harakati zima za utafutaji wa riziki zako kwa namna moja ama nyingine. Nikisema hivyo namaanisha nini? Namaanisha kwamba unatakiwa umtegemee kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika kutafuta riziki zako kuna watu watakuombea mabaya, wengine watakuombea mazuri. Wanaotaka kukuombea mabaya watu gani? Kuna watu wengine ukiwa upo katika utafutaji wako watasema huyu bwana ananufaika labda na nini, wanakuombea mabaya labda ashuke kiuchumi na nini, wanakuonea kijicho, unaona. Kwa hiyo unatakiwa umtegemee Mwenyezi Mungu na uweke misingi imara katika kutafuta riziki yako. Lakini kuna wengine watakuombea mazuri, watakuombea bwana aendelee kuwa vile vile aweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndo maana Waswahili wakaja na msemo ambao unasema kwamba riziki full manyati, katika kunyata lazima unyatiwe. Hivyo ndugu Mswahili, unatakiwa uweke misingi imara na rukuki katika kuzitafuta riziki zako kwa namna moja ama nyingine. Naam, tupo tunawasilisha huu ulumbi wa lugha adhimu ya Kiswahili, na ambatana nami katika dawati la Mswahili sako kwa bako pasipo kupoteza wasaa. Mimi naitwa Muksini. Asante ndugu Mswahili.